Naitwa Baba P, baba yake na Levo. Niko katika harakati zangu za kukutana na watu ambao wanatumia mtandao wa TTCL. Nataka kujua ni kwa sababu gani wanaupenda mtandao wa TTCL. Nimekutana na dada yangu hapa, mambo, mtoto mzuri sana.
Poa.
You look so nice.
Thank you.
Unaitwa nani?
Naitwa Karen.
Karen. Ah, bana, Karen hapa. Karen. Nimekuona unatoka kwenye banda la TTCL.
Ndio.
Nataka uniambie ni kwa nini uliamua kuichagua TTCL na sio mitandao mingine?
Okay. Kwanza TTCL napenda buffet lake.
Buffet.
Yes. Jinsi unavyochagua MB, dakika, SMS.
Yes.
Ukishabonyeza okay inakupeleka kwenye menu ambayo inakuletea kiasi ambacho unaweza kulipia.
Okay.
Kitu kingine ni mtandao wake uko faster sana.
Okay.
Yani, nikiwa na peruzi Instagram, yani hakuna zile scratch nikiwa mkoani, maana nasafiri sana. Mtandao wake ni mzuri sana.
Oh, haya, huyo ni Karen. Kwa ukishabonyeza nyota 148 nyota 30 alama ya reli, ikishakupeleka kwenye buffet vile unavyochagua. Bwana, kumbuka ukiwa ndani ya TTCL kuna kitu kinaitwa buffet, ndio anachokizungumzia Karen, ambacho kinakupa uhuru wa wewe kuchagua MB unazotaka, dakika unazotaka, lakini muda wa maongezi au SMS unazotaka. And then baada ya hapo ukisema okay, inakuletea price kwamba vitu ulivyochagua utavilipia kwa kiasi hiki, si ndio hivyo?
Ndio hivyo.
Ukiona kama bei ni ndogo unaenda kule unaenda kuongezea.
Unaongeza.
And then baada ya hapo unalipia. Kumbuka ukijiunga na TTCL, ni kweli kabisa alichosema Karen kwamba ule mnara huwa hauyumbi, haushuki. Ukiwa hapa, ukiwa Kigoma, ukiwa Tabora, mnara umesimama vile vile, kwa sababu TTCL tuna minara kila kona, tupo kila eneo, au sio bwana? Hongera kwa kutumia TTCL.
Asante.
Na nimefurahi, nimeuona mabinti wazuri kama wao wanatumia TTCL. Jamani, Karen wa TTCL.
Asante.